Mambo makuu 8 ambayo yanasababisha mwanamke asipate mimba. Yaani mwanamke kushindwa kupata mimba au kushindwa kushika ujauzito kunaweza kusababishwa na mambo mbalimbali. Kwenye hii video nitaelezea mambo makubwa 8 ambayo yanakusababishia kushindwa kupata mimba au kushika ujauzito. Tatizo la kwanza ni matatizo katika ovary. Ovary ni kiwanda, sehemu ambako mayai yanatengenezwa. Kila mwezi kwa mwanamke ambaye yuko sawa, standard ni kwamba kila mwezi ovary inaachia yai moja. Kwamba mwezi huu ovary inatoa yai moja, mwezi unaofuatia yai lingine, na utolewaji wa haya mayai unatofautiana kwa sababu mwanamke ana ovary mbili, upande wa kushoto na upande wa kulia. Kwa hiyo kila mwezi upande mmoja unatoa yai, upande mwingine unapumzika. Siku ya mwezi unaofuatia vinakuwa kama vina alternate kwa wanawake walio wengi. Sasa kama kunatokea matatizo kwenye kile kiwanda, mwanamke anaweza akapata shida, na baadhi ya matatizo ambayo yanaweza yakaathiri ovary au kiwanda cha mayai ni kama ifuatavyo. Tatizo la kwanza linaitwa Polycystic Ovarian Syndrome, POS. Polycystic Ovarian Syndrome, PCOS. Hii ni changamoto ya kiafya ambayo inatokea kwenye mifuko inayobeba mayai na ambayo inasaidia mayai kupevuka na kutolewa. Sasa inaweza ikatokea changamoto ya kudumaa kwa ukuaji wa hii mifuko. Hii mifuko ikidumaa, mayai yanashindwa kupevuka na kutolewa. Hii changamoto kwa sehemu kubwa inasababishwa na hormonal imbalance. Hormonal imbalance inaweza ikapelekea hii hali, na homoni ambayo inahusika zaidi ni insulin. Mtu au mwanamke anapokuwa na tatizo la insulin resistance, anakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata hili tatizo la PCOS, kwa sababu unapokuwa na insulin resistance, kiwango chako cha kutengeneza nishati mwilini kinapungua. Kwa hiyo hizi vifuko vikikosa nishati vinadumaa, vinashindwa kukua na kupevusha yai, na kama vitadumaa kwa kiasi kikubwa vinaweza vikasababisha kutengenezwa kwa uvimbe. Lakini kimsingi PCOS sio uvimbe, ni kudumaa kwa ile mifuko. Kwa hivyo kwa maana hiyo, kama ni kudumaa, ukiwahi unaweza ukalitibu kabisa hili tatizo na likaisha. Na moja kati ya njia ambazo ukazitumia ni kuimarisha insulin sensitivity. Ndio maana ukiwa na hili tatizo, dawa kubwa ambayo utapewa ni metformin. Hii dawa inafanya kazi kubwa ya kuongeza utendaji kazi wa insulin hormone, yani inaongeza utambuzi wa insulin hormone kwenye seli, ambapo kuna option ya asili ya hii metformin ambayo ni cinnamon au mdarasini. Mdarasini ni metformin ya asili, unaweza ukatumia ikakusaidia. Lakini pia changamoto nyingine ambayo inasababisha ovaries zishindwe kutengeneza mayai, kuna kitu inaita hyperprolactemia. Prolactemia ni mwili unakuwa unatengeneza homoni ya prolactin kwa kiasi kikubwa. Hii homoni inaathiri upevushwaji wa yai, inaathiri ovulation, inazuia ovulation ikiwa nyingi sana kwenye damu, kwa sababu inakinzana na homoni nyingine kama estrogen na progesterone ambazo zinahusika na ovulation moja kwa moja. Na moja kati ya dalili kubwa ya kuwa na tatizo la hii prolactin ni kutokwa na maziwa, kuvuja maziwa muda mwingi, kwa sababu ni homoni ambayo inahusika moja kwa moja kwenye utengenezaji wa maziwa ya kwa mwanamke. Kwa hiyo kama mwanamke anapata shida ya kutokwa na maziwa muda mwingi, basi ni ishara mojawapo kwamba una hii tatizo ya prolactin na unaweza ukapata changamoto za uzazi. Kwa hivyo kama una hii changamoto unaweza ukaifanyia kazi pia. Moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukatumia ni soya protein. Ni dawa nzuri ambayo unaweza ukaitumia ikakusaidia kupunguza kiwango cha hizi prolactin katika damu. Lakini pia shida nyingine ambayo inaweza ikapelekea ovaries zikashindwa kufanya kazi tunaita ni premature ovarian failure. Hili ni tatizo ambalo mtu anakuwa nalo, yani vile vifuko ambavyo vinatunza mayai na kusababisha mayai yapevuke vinaharibika au vinaisha. Vinaweza vikaisha ikawa ni sehemu ya hitilafu za kiafya kwamba zile vifuko Vinawahi kuisha kuliko ile kawaida ambapo inabidi viendelee kuwapo. Kwa hiyo kama mwanamke ana hii shida ya premature ovarian failure, manake kiwango cha mayai kinaweza kikaisha ndani ya muda mfupi na akapata changamoto ya kupata ujauzito au kupevusha yai. Kumbuka, unaweza ukapata period lakini yai likawa halipevuki. Katika mazingira hii hata ufanye timing kiasi gani, kama haupevushi yai basi hauwezi ukapata ujauzito. Na wanawake walio wengi hawapati hii kitu inaitwa ovulation, ingawa wanapata period. Mtu unakuta analalamika anasema mimi period nahesabu vizuri na sex siku ya 14 labda, lakini sipati ujauzito. Yawezekana unapata period lakini haupati ovulation. Kwa hivyo work on ovulation, fanyia kazi kwanza hiyo ovulation, alafu mambo mengine yatakaa sawa. Kundi la pili linalosababisha matatizo ya uzazi kwa mwanamke ni kuharibika kwa mirija ya uzazi au fallopian tube. Fallopian tube tukichora hapa kwa haraka haraka, tunaweza tukachora hivi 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 hivi. Hii ndiyo fallopian. Sio mtaalamu sana wa kuchora. Hizi ni ovary, hizi ni fallopian tube au mirija ya uzazi. Kwa hivyo yai huwa linatolewa kwenye hii ovary linapelekwa hapa, alafu wakati linasafiri hapa, hapa ndo huwa linarutubishwa. Katika any point hapa yai huwa linarutubishwa wakati linasafiri kuja huku kujishikiza kwa ajili ya mimba kukua. Sasa inaweza ikatokea itilafu, hizi mirija zikaziba. Zikiziba hizi, maana yake ili yai haliwezi kufika huku, wala mbegu ikija haiwezi kupenya na kulikuta yai sehemu liliko. Katika mazingira tunasema una kitu kinaitwa fallopian blockage au fallopian tube damage, na kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakasababisha hii changamoto. Kwanza kabisa ni maradhi ya PID, Pelvic Inflammatory Disease. Ni mkusanyiko wa maambukizi ya bakteria katika via vya uzazi ambayo yanasababisha uvimbe maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama itaathiriwa mirija ya uzazi, maana yake inaweza ikaziba na kushindwa kufanya kazi. Na hii PID inasababishwa sana na bakteria wa aina mbili. Tuna gonorrhea au bakteria wa kisonono na bakteria chlamydia. Chlamydia. Huyu chlamydia ni bakteria hatari sana kwa sababu haonyeshi dalili katika hatua za mwanzo, anakuja kuonyesha wakati tayari amesha kuharibu kiasi kwamba hata uwezo wa wewe kupona tena unakuwa ni mgumu. Lakini gonorrhea kuna wakati anaweza kaonyesha dalili na ikakusaidia kupambana nalo. Kwa kitu cha msingi ni kwenda kucheki afya mara kwa mara, hasa matatizo ya PID, ili kuona kama mfumo wako wa uzazi uko vizuri au la. Usisubiri mambo yawe too much. Lakini pia tatizo la pili ambalo linaweza likasababisha kuziba kwa hii mirija ya uzazi kwa mwanamke tunaita endometriosis. Endometriosis. Hichi ni kitendo au ni ugonjwa ambao unatokea, tatizo linatokea ambapo seli za eneo moja la uzazi zinaota sehemu nyingine. Mfano hapa kuna seli ambazo zimetengeneza huu ukuta wa tumbo la uzazi. Zinaweza zikatoka hapa zikaja zikaota hapa. Zikiota hapa zitatengeneza kama uvimbe. Kwa hiyo ikiwa kubwa sana inaweza ikakuta imeziba, ikaota hapa ikaziba kabisa ili eneo. Kwa hiyo katika mazingira hii mrija wa uzazi unakuwa umezibwa, hakuna mbegu inaweza ikaingia ikalikuta yai wala yai likatoka likaikuta mbegu. Na moja kati ya dalili kubwa za hili tatizo ni kuumia wakati wa sex. Wakati wa sex. Kama unapata changamoto ya maumivu makali wakati wa sex, aidha uume ukiwa humo ndani au hata ukigusa yale mashavu ya uke, unapata maumivu makali sana. Hii ni moja kati ya dalili kubwa sana za huu ugonjwa wa endometriosis. Lakini pia kama kunatokea makovu, majeraha, labda pametokea majeraha kwenye hii mirija, yale majeraha yanaweza yakasababisha kutengenezwa kwa makovu. Kukitengenezwa na makovu kuweza kukapelekea ili eneo likashindwa kufanya kazi na hii mirija ikavimba na kuziba. Kwa hivyo makovu ambayo yanatokana na majeraha yanaweza ikawa ni sehemu mojawapo inaweza ikakusababishia hili tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakusababishia haya makovu na majeraha ni abortion, tunaita invasive Abortion, yaani ile abortion ambayo watu wanatumia mikasi, wanaingiza mikasi kwenye hapa, mikasi inaingia hapa, inaenda inakatakata mtoto, inakuwa inamtoa. Sasa ile mikasi sasa ikagusa hadi huku ikasababisha majeraha makubwa. Lakini pia kuna matumizi ya vitu mbalimbali. Wanawake wanakuwa na mambo mengi sana. Unaweza kukuta ametumia mavitu ameingiza huku labda kwa lengo labda la kusaidia huku kuwe na muonekano, huku kuwe na harufu nzuri, vile vitu vinaweza vikaenda vikafanya damage huku. Makemikali, manukato ambayo unaweza ukatumia hapa kwenye uke yanaweza yakasafiri yakaenda yakasababisha uharibifu kabisa kwenye hizi huku, na ikawa changamoto na ikasababisha mirija ya uzazi kuziba na ikakuletea shida ya wewe kutoweza kupata ujauzito. Kundi la tatu la matatizo ambayo yanaweza yakakusababishia shida ya wewe kutokushika ujauzito ni uvimbe kwenye mfuko wa uzazi au tunaita uterine problem. Kwa hiyo kama kutatokea changamoto kwenye ukuta, kwa maana ya hapa kwenye hizi kuta hizi ambazo mwisho wa siku zitakuja zitasaidia kutoa chakula na vitu vingine vingine kwa mtoto, kama zitapata changamoto, basi unaweza ukapata hii shida. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaathiri sana huu ukuta wa tumbo la uzazi ni uvimbe wenye nyama nyama na uvimbe wenye usaha. Kwa hiyo unaweza ukapata uvimbe wenye nyama nyama ama ukapata uvimbe wenye usaha. Kama ni uvimbe wenye nyama nyama tunaita fibroids, wakati hapa tunaweza tukaita polyps au cyst. Hizi zote ni aina ya uvimbe ambao unaweza ukajitokeza kwenye ukuta wa tumbo la uzazi. Na kama hili tumbo la uzazi inapata hii changamoto, inakuwa ni ngumu sana kusaidia mtoto kuja kujishikiza kwa ajili ya ukuaji, kwa sababu tayari kunakuwa na tatizo. Lakini pia kuna shida nyingine ambayo inaitwa Asherman syndrome. Inakuwa ni matatizo ya makovu au michubuko kwenye ukuta wa mfuko wa uzazi, ambayo hii michubuko inaweza ikasababishwa na mambo mengi sana. Kuna dawa, matumizi ya dawa, lakini kama tulivyoongea, wanawake kutumia manukato makali, lakini pia inaweza ikawa inasababishwa na matatizo mengine ya ndani kama autoimmune, seli zako za kinga zinakuwa zinashambulia haya maeneo na matatizo mengine mengi. Kwa hiyo hii hali inaweza kusababisha makovu, michubuko na uvimbe na ikaathiri moja kwa moja ufanyaji kazi wa hizi uterine wall. Kwa maana ya kwamba unaweza ukapata ujauzito, lakini hizi uterine tayari kuta hizi zina shida. Kwa hiyo lile yai lililorutubishwa linashindwa kujishikiza na linaweza likatoka bila wewe kujua, yaani ukapata ile miscarriage. Kundi lingine la sababu zinaweza kusababisha wewe usipate ujauzito ni umri. Hasa kama una umri wa zaidi ya miaka 35, tunasema unafikia katika kiwango ambacho mayai yanapoteza ubora. Katika umri huu mayai yanakuwa yamepoteza ubora, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana wewe kupata mayai ambayo yenye afya na yenye uwezo wa kurutubishwa katika ufanisi. Kwa kama una umri mkubwa, inawezekana ikawa hii ni miongoni mwa changamoto, na mara nyingi huwa inaambatana sana tatizo la hormone imbalance. Lakini hii changamoto pia unaweza ukapambana nayo kama utajitahidi kumaintain hormone balance ya mwili wako, na inaweza ikasaidia kuzalishwa kwa mayai ambayo yana afya, au ukatumia dawa ambazo zitasaidia mayai kuzalishwa yakiwa na afya, na pia kama mimba itatungwa, kuna dawa ambazo zitakusaidia mimba ikaendelea kukua katika ufanisi. Ila unapokuwa na umri wa kuanzia miaka 35 kuendelea kwa mwanamke, unaweza ukapata hizi changamoto za wewe kupata ujauzito. Lakini mwingine inaweza ikawa miaka 40, itategemea zaidi na lifestyle, lishe na mambo mengine mengi ambayo ya kimaisha ambayo mtu amekutana nayo na yameathiri vipi afya yake ya uzazi kwa ujumla. Kundi lingine la sababu kwa nini unaweza usipate ujauzito mwanamke ni hormonal imbalance.
Matatizo yote ya homoni yanaweza yakaathiri mwanamke kwa kiwango kikubwa sana. Mfano, kuzalishwa kwa prolactin kwa kiwango kikubwa, ambapo inaonekana zaidi kwa tatizo la maziwa kutoka muda mwingi. Mwanamke anakuwa anatoka maziwa, anaweza akawa na hii tatizo la prolactin zinazalishwa kwa wingi, zinaathiri upevushaji wa yai. Lakini pia mwanamke anaweza akawa na tatizo la low estrogen au high estrogen, ambapo inaweza ikaambatana na dalili nyingi sana, mfano kutokwa jasho wakati wa usiku, kuwa na hasira sana, kukosa period, kupata damu nyingi ya hedhi. Dalili zinakuwa ni nyingi sana. Ikiona hizo changamoto, basi inawezekana shida ni hii hormonal imbalance. Lakini pia kuna insulin resistance. Insulin resistance, kama hii homoni ya insulin inapata changamoto, unaweza ukapata tatizo la PCOS, kudumaa kwa vifuko vinavyotunza na kupevusha mayai kwenye ovary, ambayo inasababishwa na insulin resistance, insulin hormone. Lakini pia unaweza kuwa na matatizo ya thyroid, tezi ya thyroid, tezi ambayo inapatikana shingoni, ni tezi muhimu sana katika utendaji kazi wa mwili kwa ujumla, ikiwemo afya ya uzazi. Kwa hiyo kama mwanamke una hii shida ambayo inaweza ikawa ni hyperthyroidism au inaweza ikawa ni hypo, yani homoni zinazalishwa kwa wingi zaidi au zizalishwa kidogo, au unaweza ukawa na matatizo ya goiter, unakuwa na deficiency iodine, matatizo mengi ambayo yanaweza yakapata hii shida, hii tezi ya thyroid. Lakini miongoni mwa dalili ambazo unaweza ukazipata ni kutokwa jasho, kutokwa jasho jingi, au kuhisi baridi muda mrefu, kuhisi baridi kali hata kwenye mazingira ya kawaida ya baridi, lakini kupungua uzito au kuongezeka uzito. Zote hizi ni dalili ambazo zinaweza zikakupata kama una shida ya thyroid. Kuna video ambazo nimeshaziandaa zinaelezea matatizo ya thyroid, unaweza ukazipitia hyperthyroidism na hypothyroidism ukajifunza zaidi. Hii ni kwa upande wa hormonal imbalance. Lakini pia hormonal imbalance inavuruga menstruation, inavuruga mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo unashindwa, inakuferisha au unashindwa kufanya ile proper timing, ni muda gani wa kukutana na mwenza wako, ni muda gani ambapo yai linaweza likawa limepevuka. Mfano kama unapata period labda leo, baada ya miezi miwili tena ndio unapata, inakuwa ni ngumu kujua ni muda gani sahihi wa wewe kupata ujauzito. Kwa hivyo hii ni changamoto ya hormonal imbalance. Na kundi lingine la matatizo ambayo yanaweza yakakusababishia mwanamke kupata changamoto ya kutopata mimba ni lishe. Lishe. Unaweza ukawa hupati lishe muhimu, mfano kuna vitamini B9 ama folic acid, kuna vitamini B12, tuna magnesium, tuna selenium. Upungufu wa haya madini na hivi virutubisho unaweza ukasababisha mzunguko wako wa hedhi kuvurugika na yai likashindwa kupevushwa. Kwa hivyo mfano magnesium inahusika moja kwa moja kwenye metabolism, na moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakusababishia matatizo kwenye uzazi ambavyo vinahusiana na metabolism ni PCOS, kwa maana ya kwamba kunakuwa na insulin resistance. Kwa hiyo energy au nishati haitengenezwi katika kiwango cha kutosha. Utengenezaji wa nishati unategemea na uwepo wa magnesium. Kwa hivyo haya ni madini muhimu sana magnesium. Tunasema yana faida zaidi ya 200 kwenye mwili wako. Kama una hii changamoto unaweza ukapata hii shida. Na mwisho ni dalili nyinginezo, matatizo menginezo au sababu nyinginezo. Sababu nyinginezo. Hizi sababu nyinginezo zinaweza zikawa zinamhusu mwanaume, lakini pia hizi sababu nyinginezo zinaweza zikawa zinahusu metabolic syndrome mbalimbali. Unaweza ukawa una uzito mkubwa au uzito mdogo, unaweza ukawa na kiwango kidogo cha mafuta na matatizo mengine mengi. Yote yanaweza yakakusababishia wewe kupata changamoto ya kutopata ujauzito. Hope utakuwa umeenjoy somo. Kama una changamoto yoyote unaweza ukauliza swali au tunaweza tukawasiliana. Namba ipo kwenye bio. Kama unatazama video hii kupitia YouTube, namba ipo kwenye description, unaweza ukatupigia kwa ajili ya ushauri na namna gani unaweza ukafanya kama unapata changamoto hii ya kukosa mtoto. Sababu ni nyingi.
Hope utakuwa umejifunza jambo kutoka kwenye hii video. Mpaka wakati mwingine, bye bye.